Lokorima. Nimejua leo. Amjambo. Amjambo tena. Bongole oye. Bongole oye. Hii game ya leo ilikuwa inanikumbusha game ya jana Arsenal na Fulham. Mlicheza vizuri sana. Mpigeni makofi. Mjipigie makofi. Yangu ni machache. Maana yake niliona Mheshimiwa Leruk aliweka kitu ya maana leo katika Karare Ward. Simaanishi wale wa MCA wengine hawajafanya, lakini sijaona mchezo ambao ilichezwa katika hali ya juu katika Karare. Mjipigie makofi. Mimi naitwa Mheshimiwa Kiya, nimetoka kule Moyale na ni Minority Chief Whip katika bunge letu la Marsabit County. Leo nimefurahi, nimefurahi sana. Jambo moja ambalo ningepaa kusisitiza kwamba sisi vijana ama vijana, ni kwa hakika kama leo mheshimiwa angeweka mchezo huu hapa leo, kwanza ni Januari, some of us ama wengi wetu tungekuwa kule bar, kule base, tungechana miraa ama tungetumia mihadarati, lakini kwa sababu mheshimiwa aliweka mchezo huu hapa, wengi wenu 80% of you youth mlikuwa hapa leo, mjipigie makofi. Yale ambayo nahimiza mtu ama yule ambaye amekusaidia leo, wewe pia kesho ungefaa kumsaidia. Ni kweli ama ni uongo? Unajua sisi ni wanasiasa, lazima tuseme mawili matatu. Wanasiasa katika jukwaa kama hili, whether kwa mchezo ama kwa rally, lazima waseme moja ama mbili. Ni kweli ama ni uongo? Hebu mnioshe mkono kama mtasimama na Mheshimiwa Leruk. Sijaona mkono nyuma bana. Asanteni sana. Ya mwisho, tafadhali watu wa Karare, watu wa Karare tafadhali, na watu wa Laisamis constituency, tunafaa kuhimiza amani. Manake kama hakuna amani hatungefaa kukaa pamoja. Sisi ukuwe unatoka Moyale ama Laisamis Northern ama Laisamis, sisi zote ni mandugu. Tafadhali sana, popote tupo tuangalie maana ya amani. Lazima tuangalie jirani yetu wanakaaje, lazima tushirikiane, tukae na wao na jirani yetu, si ni sawa? Ya mwisho, siasa iko bado, 2027 iko bado, lakini kuna watu wengi wamejitokeza, wengine wanatafuta gavana, wengi wao wanajitafuta gavana. Yule ambaye atakuja mbele yenu kuomba Rendille Land kura, tafadhali muangalie rekodi ya huyu mtu ikoaje. Kama huyu mtu ako na maendeleo, mnafaa kupatia kura yenu. Kama huyu mtu si mtu ya maendeleo, hata kama ni mimi, mnafaa kuninyima. Si ni sawa? Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much.